Miezi michache iliyopita na mwaka jana nilikuwa nazungumza kwa habari ya bunge, na yapo mambo ambayo Mungu ameachia ndani yangu kusema. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 46 ule mstari wa 10, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Yako mambo ambayo Mungu ameachia ndani yangu na amenipa neema ya kuyaona, kama ambavyo nilisimama kwenye madhabahu hii mwaka jana miezi mfululizo mitatu nikisema nini naona kinaenda kutokea kwenye bunge. Sasa tayari bunge lina kiongozi. Nini Mungu anasema juu ya taifa? Nini Mungu anaonyesha? Nini huyu aliyepewa nafasi ya kusimama anapaswa kusikia? Bwana alisema na mimi mambo machache. Kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza, maandiko yanasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Tarudia andiko hili. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Yako mambo machache ambayo Mungu alinionyesha na anasema na mimi juu ya bunge na safari inayoanza mbeleni na kiongozi ambaye Mungu amempa. Kwa habari ya uongozi wa bunge hili la sasa, Mungu ndiye aliyeamuru mamlaka na kuyaweka katika mikono ya kiongozi ambaye amewekwa sasa. Bwana anasema yeye ndiye ameamuru mamlaka na akaiweka katika mikono ya kiongozi ambaye ameiweka sasa. Jambo la pili, mimi Mungu nimeweka kwa sababu ya majira ya taifa. Huu ni wakati wa wanawake katika majira ya taifa. Wanawake wanaomcha Mungu na wanawake wenye hofu ya Mungu. Ndani ya miaka hii mitatu iliyo mbele, Mungu atawainua wanawake wengi kuliko wanaoweza kufikiri. Lakini pia specifically kwa habari ya mtu ambaye Mungu amemweka kwenye hiyo nafasi, Bwana anasema mimi nimemweka kwa sababu nina value, ninathamini, ninamthamini na kumpenda pia. Ndio maana nimemtoa kutoka huko kusikojulikana mpaka nikamweka nilipomweka, kwa sababu namthamini na kwa sababu nampenda. Jambo la nne, kiongozi wa sasa wa bunge hili hapaswi kutulia kama jina lake lilivyo Tulia. Kiongozi wa sasa aliyechaguliwa kwa habari ya kuliongoza bunge hapaswi kutulia, kwani vita iliyo upande wake sio ya kawaida. Katika hali za kawaida inaonekana kama kutaonekana na relief na utulivu, lakini Bwana akaniambia kiongozi wa sasa kama jina lake lilivyo hapaswi kutulia, kwa sababu vita iliyo juu yake au itakayomtafuta haitakuwa vita ya kawaida. Jambo la tano, huu ni wakati ambao pamoja na kuona hiyo hali ya utulivu mnaofikiri ipo, lakini naona hofu pia. Ninamwona akipambana na hofu.
Na ninaona akipambana na nguvu kinzani. Bwana aliniambia nirudie mara tatu nguvu kinzani, nami narudia nguvu kinzani, nguvu kinzani, nguvu kinzani. Na unabii huu una maelekezo yake. Na Mungu anaponiruhusu kusema, manake ni mtu anayeweza pia kusikia. Uongozi uliopita nilisimama hapa zaidi ya mara tatu na nikasema yeyote anayemfahamu ampe taarifa ya hichi ninachokisema. Ni wakati anaopaswa kuzingatia mambo matatu katika uongozi wake. Jambo la kwanza, hekima safi kutoka juu. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 ule mstari wa 17. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, pili tena ni ya amani, ni ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Ni jambo la kwanza ambalo Mungu anataka kiongozi huyu asikie, kuishika hekima safi kutoka juu. Jambo la pili, kusimamia haki katika makundi yajayo. Narudia hii statement. Kusimamia haki katika makundi yajayo. Ninasema kusimamia haki katika makundi yajayo. Kuna makundi yanayokuja, anapaswa kusimamia haki katika makundi yajayo. Jambo la tatu, tofauti na viongozi wote ambao wamewahi kuongoza bunge hili, kiongozi huyu kwa sababu ya jambo lilolisema lililotangulia ya kwamba atakutana na nguvu kinzani, anapaswa kutambua nguvu ya maombi. Paswa kutambua nguvu ya maombi, hasa kuomba Mungu kumfungulia macho ya rohoni kuona ni nini anachopambana nacho. Sasa unisikilize, tofauti na uasisi na kutembea na kuwepo kwa maspika wote waliopita, huyu anapaswa kutambua na kuthamini nguvu ya maombi. Kumewahi kuwa na maspika wengi, lakini yeye katika ulimwengu wa roho ninaona ukinzani wa hali ya juu wa nguvu kinzani. Natumia neno nguvu kinzani, mwenye sikio na aelewe. Anapaswa kutambua nguvu ya maombi, hasa kuomba Mungu kumfungulia macho ya rohoni kuona ni nini anachopambana nacho. Yes, ninaona wazee wakimwombea au wakiomba juu yake, ila anapaswa kushika sana maelekezo ya kiroho, kwani ni mmoja kati ya viongozi wa bunge kutoka historia ya bunge hili atakayepata mashambulizi makali kiroho kutoka kwenye nguvu kinzani. Aliyesikia na aelewe. Simama tumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa habari ya bunge hili na umuombee huyu mtu, Mungu amsaidie kushinda. Kuna mahali unaweza kujikuta unaona kama kuna usalama au kuna amani au kuna everything is good, but spiritually let us pray for this woman. Tunamuombea katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu unayefunua na unayeweza kuwavusha watu, tunamuombea mwanamke huyu. Wewe ndio umemweka kwenye nafasi hiyo. Tunamuombea roho ya hekima katika jina la Yesu.
Tunamwombea roho ya hekima katika jina la Yesu. Tunamwombea roho ya hekima katika jina la Yesu. Tunamwombea roho ya hekima katika jina la Yesu. Tunamwombea nguvu ya kusimama katika haki kwa habari ya makundi yajayo katika jina la Yesu. Lakini pia tunamwombea kinyume na kila aina ya nguvu kinzani katika ulimwengu wa roho ambayo adui anatumia kwa ajili ya kumwataka kwa namna moja au nyingine. Mfungue macho yake ya rohoni ili aone na kujua ni kitu gani kinachoendelea na aweze kusimama sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba kama kanisa na tunaamini, sema amen. Unaweza kuketi kwenye uwepo wa Bwana.